Na mtazamaji, kuna hizi habari ambazo zimekuwa trending siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii hasa pale X kuhusiana na hatua ambayo inataka kuchukuliwa na serikali ya Kenya Kwanza kwa wamiliki wa mitandao ya kijamii ambayo inatumika hapa nchini Kenya kama vile Instagram, X, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Serikali iko na mpango wa kuregulate hii mitandao ya kijamii ambayo inatumika hapa nchini Kenya, na huenda wale ambao hawatofuata amri za serikali ya Kenya Kwanza, zile mitandao zao za kijamii huenda zikaondolewa hapa nchini Kenya. Government directs all social media companies operating in the country to establish a physical presence. Wizara ya Usalama wa Mambo ya Ndani, mtazamaji wangu, ndio iliweza kuchapisha hizi habari kwa wote ambao wanamiliki hii mitandao ya kijamii hapa nchini Kenya, kwa mfano kama vile Mark Zuckerberg pamoja na Elon Musk, watengeneze ofisi zao hapa nchini Kenya. Kwa mfano kama ni Facebook iweze kuwa na ofisi hapa nchini Kenya, na pia X ambayo inamilikiwa na Elon Musk iweze kutengeneza ofisi zake hapa nchini Kenya, ili iwe rahisi kwa serikali ya Kenya Kwanza kukabiliana na wale ambao wanaonekana kuikashfu na kuongea maneno kinyume na serikali ya Kenya Kwanza pale kwenye mitandao ya kijamii kama vile X. After months of complaints from senior government officials about the misuse of social media, particularly among Kenyans, the government has issued key directives to social media companies with platforms accessible to Kenyans to ensure responsibility and accountability in the face of rising disinformation, social media manipulation, and online. All social media organizations operating in the country must establish a physical presence within our jurisdiction. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huo ndio ujumbe ambao umekuwa trending sana siku ya leo, ambapo serikali ya William Samoei Ruto inaonekana inataka kuchukulia mitandao ya kijamii hatua, wamiliki wa mitandao ya kijamii kama vile Elon Musk pamoja na Mark Zuckerberg, kwa sababu ile mitandao ambayo inatumika hapa nchini Kenya, kati ya ile mitandao ambayo inatumika sana inamilikiwa na Elon Musk pamoja na Mark Zuckerberg. Na kwa hivyo huu uamuzi wa serikali ya William Samoei Ruto ama Wizara ya Usalama wa Mambo ya Ndani kukabiliana na hao wamiliki wa hii mitandao ya kijamii hapa nchini Kenya huenda ikaleta tofauti zaidi uhusiano uliopo kati ya serikali ya William Samoei Ruto na serikali ya kule Marekani. Wamiliki wa hii mitandao ya kijamii ambayo iko hapa nchini Kenya wote tunaweza kusema wanatoka kule Marekani. Kwa hivyo wakati serikali ya Kenya Kwanza inajaribu kuleta sheria zaidi kwa wale wamiliki, inamaanisha kwamba huenda mambo yakakuwa mabaya zaidi kwa upande wa William Samoei Ruto. Unajua mtazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza inafanya hivi baada ya kushuhudia vile ambavyo mitandao ya kijamii kama vile X ilitumika pale mwezi wa 6 mwaka uliopita kuunganisha vijana wa Gen Z na kuwaleta pamoja, na pia waliweza kuzungumza vile ambavyo wataenda kwenye maandamano. Na kwa hivyo serikali inaona ndiposa iweze kukabiliana na wale watu ambao wamekuwa wakikashfu serikali ya Kenya Kwanza, ni lazima walete sheria zaidi, sheria ambazo zitawazuia wale wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza wasiendelee kuikejeli ama kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto pale mitandaoni. Na hasa inaonekana target kubwa ni hawa vijana wa Gen Z, kwa sababu kwa sasa ndio wanatumia mitandao ya kijamii kwa wingi hapa nchini Kenya, kwa mfano pale Facebook pamoja na X. Na hasa hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi ambapo vijana wa Gen Z wanaendelea kutengeneza katuni za William Samoei Ruto zikimuigiza kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, mambo ya ufisadi, mambo ya abductions, mambo ya high taxation. William Samoei Ruto inaonekana anataka kukabiliana na mambo kama haya ili yaweze kukoma hapa nchini Kenya. Lakini nao mtazamaji wangu, wananchi wako na maoni tofauti na wako tayari kusimama na wamiliki wa Hii mitandao ya kijamii kama vile X pamoja na Facebook. Wako tayari kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto hatoleta hizi sheria hapa nchini Kenya. Na nitakusomea tu baadhi ya maoni ya wananchi ambao wanaendelea kutweet sasa hivi pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, wakimwambia William Samoei Ruto kama anahisi ya kwamba amechoka na mtandao wa kijamii wa X, yeye aweze kujiondoa kama tu vile ambavyo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya. Kuna kipindi yale mambo ambayo William Samoei Ruto anapitia sasa hivi, pia rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anayapitia, lakini yeye hakuleta hizi sheria ama kuchukua hatua zaidi kukabiliana na Wakenya ambao wanamkashifu kwenye mitandao ya kijamii, bali yeye alijiondoa na hata akadeactivate account zake kwa muda na akaendelea kuwafanyia wananchi kazi. Lakini kwa upande wa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, inaonekana ameamua kukabiliana na hawa critics wa serikali yake, Wakenya ambao wanaendelea kuikosoa na kuikejeli serikali ya Kenya Kwanza kupitia pale mtandaoni. Elon Musk is not Bill Gates. He will frustrate you. He will call for your removal. Zuckerberg, Bezos and Musk are now Trump's tech financiers. Leave their apps alone. Delete them from your phone. Sit down and implement your manifesto. Deliver your promises. Unajua mtazamaji wangu, haya malalamishi yote ambayo tunayaona sasa hivi pale kwenye mtandao wa kijamii kama Facebook pamoja na X, malalamishi ya kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza ni kwa sababu William Samoei Ruto bado hajaweza kufulfill ile manifesto yake ya mwaka wa 2022. Bado wananchi wanasubiri William Samoei Ruto aweze kutimiza zile ahadi zake. Na kwa hivyo kwa kuondoa mitandao ya kijamii kama vile X na Facebook hapa nchini Kenya haimaanishi ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa amefanya kazi. Anachostahili kufanya ndio hawa wakosoaji wa serikali waache kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Ni lazima afanye kazi vile ambavyo inastahili, ajengee wananchi barabara, ajenge shule, ashukishe ushuru, akomeshe visa vya abductions, akomeshe ufisadi. Hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo wananchi wanatarajia kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kuleta sheria zaidi na kutaka kuwahimiza wale wamiliki wa mitandao ya kijamii kama Mark Zuckerberg wajenge ofisi hapa nchini Kenya, sioni kana kwamba hilo jambo litasaidia lolote. Banning Twitter and Facebook or trying to gag them is a terrible idea. Elon Musk will outmaneuver you. He did it in Brazil. Focus on your manifesto. Create jobs, build infrastructure and deliver promises. Leadership silences critics by results, not censorship. Sit down and work. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu, wa Kenya pale kwenye mitandao ya kijamii hawakubaliani na huu uamuzi ambao unafanywa na Wizara ya Usalama wa Mambo ya Ndani kuhakikisha kwamba wamiliki wa hii mitandao ya kijamii wanajenga ofisi zao hapa nchini Kenya. Uhuru decided to stay away from social media. Ruto is fixated with social media and he has lost focus and direction. He wants to silence the people who are his fierce opposition. Unajua mtazamaji wangu, tangu matumizi ya mitandao ya kijamii ya kuja hapa nchini Kenya, hakuna rais mwingine ambaye aliwahi kuja na sheria kama hizi ambazo tunazishuhudia sasa hivi. Sheria za kutaka kuregulate Wakenya wasilete malalamishi yao pale kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu inaonekana hii mipango ambayo imeanza kufanywa sasa hivi na William Samoei Ruto ni ya kuwakomesha wale wakosoaji wa serikali pale kwenye mitandao ya kijamii na pia kukomesha haya mambo ya kucriticize viongozi ambao hawafanyi kazi vizuri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini Wakenya wanamuhimiza William Samoei Ruto ya kwamba hawa wamiliki wa hii mitandao ya kijamii kama vile Elon Musk pamoja na Mark Zuckerberg sio watu wa kuchezea hovyo hovyo, ni watu ambao wanaweza hata kumshinikiza yeye aweze kung'atuliwa mamlakani. Kwa hivyo wakati sheria kama hizi zinatengenezwa, lazima William Samoei Ruto na wenzake wakuwe waangalifu sana ni kina nani wana deal na wao, kwa sababu vita ambavyo William Samoei Ruto anataka kuvianzisha na Elon Musk pamoja na Mark Zuckerberg, huenda mambo hayatoisha vizuri. Ingawaje bado Elon Musk hajazungumzia hii sheria mpya ya serikali ya Kenya Kwanza, Bado tunatarajia, je, maoni yake kuhusiana na huu uamuzi wa serikali ya Kenya Kwanza ni gani? Je, atakuja kujenga ofisi ama atafanya kuiondoa EX hapa nchini Kenya na aachane na kufaidika kivyovyote kutoka hapa nchini Kenya? Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na huu uamuzi wa serikali ya William Samoei Ruto kuleta sheria zaidi kwa hawa wamiliki wa hii mitandao ya kijamii hapa nchini Kenya. Je, ni jambo ambalo litawezekana, litakuwa rahisi ama William Samoei Ruto ni kama ameanza kuleta upinzani na watu ambao wangemsaidia kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027? Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.